Lamba lamba, chomoa zuna, chomoa zuna, chomoa panga, chimba hapo. Chimba. Jamani, anakata nyonga. Mtoto wa kiume unakata nyonga kuliko TANESCO. Unakata kuliko Wakongo, kuliko TANESCO. We acha uno bwana, we.
Udugu wangu sasa udugu.
Kwa makini na mabanda uani huko. Chefu. Kaza mkono.
Haya udugu wangu.
Chimba. Tosha. Tosha, kakae upumzike. Lamba lamba, lamba lamba, alamba alamba, alamba tena, am. Fanya kazi yako cha upepo.
Sawa. Mkuu, huyu ndo yule mkubwa ambaye anaitwa Saili
Atajua ajui.
na huyu anaitwa Neila.
Weka vitu.
Mkuu, huyu Neila. Ila mkuu, huyu Safina na ananisumbua sana, kila nikijitahidi simuwezi.
Hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Gwiza ndota, gwiza. Muweke. Hiyo ndo dawa yao.
Tayari.
Fukia. Kaza nyonga, mtoto wa kike. Mwenzio wa kiume anakata nyonga kweli kweli, anaachia miuno ya kuachika. Wewe kiuno kigumu, ndio maana unaachika ovyo. Tumeifanya kazi yetu ipasavyo. Sasa imekula kwao. Tunaweza tukaenda.
Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi.
Kaka, shikamoo.
Marahaba. Habari ya asubuhi.
Salama tu. Naenda shule.
We, mdogo wako yuko wapi?
Kaka, unamjua kabisa mdogo wako alivyokuwa anapenda kudeka. Kila nikimwamsha amki, mimi nifanyaje? Na mimi nachelewa shule.
Mwite. Mwite. We Leila, hebu amka huko, mwamshe.
Leila.
Muda wa shule anataka kuleta uzembe.
Shikamoo kaka.
Marahaba. Umeamkaje?
Salama.
Sasa mbona unajua kabisa huu ni muda wa shule alafu unalala?
Kaka bwana, mimi siendi, macho yananiuma uma. Kaka. Kaka, mimi sioni kweli.
Safina. Safina.
Abe kaka.
Safina.
Hatuoni. Kaka. Nini?
Safina. Hii.
Kaka. Kuna nini?
Sioni.
Eh?
Sioni, sioni Safina.
Hauoni?
Sioni. Hii.
Kaka, uoni? Hii ni ngapi?
Sioni Safina.
Wewe sasa Mungu wangu.
Dada, mimi sioni.
Kwa nini? Kaka. Kaka, hebu jaribu kuniangalia.
Safina.
Kaka, unioni kweli? Kaka, mimi sioni.
Sioni.
Mimi hapa mdogo wako.
Sioni Safina, sioni.
Kaka, mimi sioni Leila. Imekuwaje? Kaka. Mungu wangu. Kaka.
Ah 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 ah.
Leila.
Wabaya binadamu wabaya.
We Safina we, njoo hapa.
Shikamoo mwalimu.
Yaani wewe unajikuta shule ya babako, unakuja muda utakao, si ndio?
Amna mwalimu, nyumbani kuna matatizo ndio maana nimechelewa kufika.
Hayo matatizo yako mimi yananihusu nini? Saa ngapi unanichekea? Haya, nyoshe.
Hey, mwalimu.
Kama utaki utanitikisia. Aba, nyosha
Mwalimu, bado dakika moja tu ya kuingia darasani.
bana. We hiyo mmoja ndo naponichelewesha mimi. Hebu nyoshe bana, mimi mwenyewe nina vipindi kibao kama ulivyokuwa umechelewa wewe. Nitakuja kukuvunja. Nyoshe taratibu.
Ulivyotaka hivyo ungewahi, sawa? Mmoja tu lakini kama 100. Bana wewe umenyosha juu komisioni. Niweke hapo hapo katikati hapo. Do. Wai darasani. Siku nyingine ndio ujue utoro sio mzuri. Unaingia muda utakao. Na mlinzi si uko wapi? Do.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amin.
Karibu.
Mchungaji, najua mimi nampenda sana Sahil na ninaamini hata Sahil moyo wake uko kwangu, lakini sijui ni kitu gani kilichompata mpaka kushindwa kufika hapa, na anajua kabisa leo ni siku yetu muhimu kwa ajili ya kujadili swala letu la ndoa.
Tangia kipindi cha nyuma ulimuona, ulipompigia simu, ulikuwa unamuona kwenye hali gani?
Mchungaji, Sahil amebadilika sana baada ya kumpoteza baba yake. Nahisi hilo ndo tatizo kubwa, kwani amekuwa ni mtu wa mawazo na ni mtu wa kufikiri kila muda.
Okay. Kwamba acha nikutie moyo, maana maandiko yanasema Yesu mwenyewe aliweka upendo. Hata ukisoma kwa kitabu cha Yohana anakwambia amri mpya nawapa, pendaneni nyinyi kwa nyinyi. Kuna nyakati unaweza ukaona ni hali ya kawaida sana, lakini inawezekana ni vita. Maana maandiko yanasema vita yetu si kwa damu na nyama, bali ni kwa ulimwengu wa roho. Kwa nyakati unatakiwa usimame katika maombi ya kufunga kwa ajili ya kumfungia Sahil, kumuomba Mungu amtoe kwenye hiyo changamoto. Usikate tamaa. Mungu wetu atamsaidia, Mungu wetu atamtoa katika hilo matatizo. Kama kweli unampenda, inabidi ujitoe kwa ajili ya maisha yake, kwa ajili ya kumwomba Mungu kwa juhudi ili atoke kwenye tatizo hilo. Haijalishi, naamini sasa hivi unapita kwenye changamoto kubwa sana, maumivu, lakini Mungu wetu anatuambia usiogope, usiogope, yupo pamoja nasi. Kwa nikusii uzidi kumwombea, na mimi nitasimama kumwombea ili Mungu afanye jambo. Kabla hujafika mahali hapa, uliweza kumpigia?
Nilishaongea naye toka jana na tukakubaliana tutakutana hapa, lakini leo toka asubuhi hapokei kabisa simu zangu.
Hebu nijaribu kumpigia mimi. Inaita tu haipokelewi. Lakini acha tumwombe Mungu. Mengine yote Mungu atafanya tukimwamini yeye. Maana maandiko yanasema amtumainie Bwana ni kama mlima Sayuni, kamwe hauwezi kutikisika. Acha tumtumainie yeye kwa sababu yeye ndio kila kitu juu ya maisha yetu. Tumuombe Mungu, Mungu atafanya.
Sawa mchungaji.
Basi tumshukuru Mungu kwa ajili ya hili. Baba, katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninasema asante kwa ajili ya upendo wako. Baba, maandiko yako yanasema kitabu kile cha Yohana, amri mpya nawapa, pendaneni nyinyi kwa nyinyi. Bwana Yesu, angalia vijana wako, angalia watoto wako, siku ya leo wamekuja mahali hapa. Baba, wanatamani upendo ukadumu ndani yao. E Mungu wa mbingu na nchi, kama kuna vikwazo vya aina yoyote, Baba, nisambaratisha hizo vikwazo katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, wasaidie ukarudi katika hali yao ya zamani katika jina lako Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi aseme amen.
Amen.
Mimi nikutie moyo, ninaamini Mungu atafanya. Kwa nyakati nyingine, nenda, endelea kumuomba, endelea kumuombea, na mimi nitakaa sawa. Basi mimi nikuache na Mungu akutangulie.
Watoto wangu, nimekuja nina wazo. Ili wazo nilokuwa nalo kuhusu masuala nyinyi, mazingira yenu hapa. Nimewaza wewe Sahil na mdogo wako, itabidi kwamba nyinyi wawili mwende mkaishi kwa baba yenu mkubwa. Sawa eh? Safina na mdogo wake pale nende nikaishi nao mimi.
Kwa sababu kutokana na mazingira ya hapa, Safina wewe huwezi kuwalea hawa. Safina huwezi kumlea huyu. Kwa sababu wewe mtoto wa kike au mtoto wa kiume, vitu vili tofauti watoto zangu. Sawa? Ndio maana nimewaza kuwa nije niwaambie muende nyinyi muende mkakae kwa ubeni mkubwa na hawa niende nikakaa nao mimi mwenyewe. Na sio kwamba namwachia kakaangu peke yake. Hapana. Tutashirikiana bega kwa bega mimi na kakaangu mpaka nione mwisho wake.
Shangazi, samahani kama nitakuwa nimekukosea. Ila kiukweli kutoka hapa sijui kaka sijui wadogo zangu waende sijui wapi, haiwezekani. Shangazi, kama kweli wewe au baba mkubwa mnahitaji kuwauguza hawa, basi muje hapa muauguzie hapa. Lakini sio sisi kutoka hapa eti twende huko, sio kweli. Kumbuka sisi tumeanza kulelewa tangia tukiwa wadogo mpaka sasa hivi tunakuwa wakubwa. Afu leo hii mtutenganishe kwa vitu hivyo hivi, shangazi, kweli inaingia akilini?
Safina mwanangu, sio kwamba mimi nawakatalia nyinyi msikae pamoja. Hapana, mimi siwakatalii, lakini kutokana na hali aliyokuwa naye kakako, alokuwa naye mdogo wako, sawa, huyu mtoto wa kike, huyu mtoto wa kiume. Ndio maana nimekaa nimewaza, nimefikiria kwamba hawa waende kwa babao mkubwa, nyinyi mje nyumbani.
Ah, shangazi, samahani shangazi. Mimi nashukuru sana kwa wazo lako. Ni wazo zuri sana shangazi, kwa sababu umetamani kutusaidia. Lakini sisi, mimi pamoja na dada zangu wote hawa watatu, tumelelewa kwenye upendo mkubwa tangu tunazaliwa tukiwa wadogo mpaka tunakuwa. Mama yetu yuko hai mpaka tunampoteza, na mpaka hivi punde tunampoteza baba yetu, bado tunalelewa kwenye upendo mkubwa sana. Hivyo swala la sisi kuanza kututenganisha, mimi nikaishi kwa baba mkubwa na dada zangu hawa wakaishi kwako, ni wazo zuri, lakini kwetu sisi ni maumivu, kwa sababu mimi natamani kuwa na wadogo zangu wakati wote. Kama unavyoona kwa Safina, natamani kuwa na mimi wakati wote. Kwa sasa hivi siwezi kumtazama, lakini hata ile kumsikia kwa karibu tu kwangu ni furaha shangazi, na enjoy. Kwa hiyo wazo lako ni zuri, lakini kusema sisi tutoke hapa na kuanza kusambaratika, hapana shangazi, hapana. Nashukuru sana, lakini hapana, hatuwezi, hatuwezi shangazi, hatuwezi.
Basi sawa, kama nyinyi wenyewe mmelizia kukaa hapa pamoja, mimi sina kipingamizi tena. Lakini wanangu, unawahakikishia sitochoka kuacha kuja kuwatizama. Sitochoka, kwa sababu nyinyi ndio watoto zangu. Nisipoacha kuja kuwaona nyinyi, ufikiri nani atakuja kuwaona? Kwa hiyo sitoacha kuchoka kuja kuwaona, kuja kuwatazama, kuwajulia hali pia.
Hapo sawa. Na nikuahidi tu kakaangu pamoja na wadogo zangu watakuwa salama kabisa. Yaani ondoa shaka. Na ukitaka kuja hapa, kuja muda wowote, saa yoyote ukitaka kuja wewe njoo shangazi, hamna shida.
Aya, sawa, mbaki salama basi. Aya. Baki salama eh?
Haya shangazi.
Aya, sawa.
Haya, vipi shoga yangu? Najua hili kitikiti vipi?
Dada, wale watoto wananichanganya.
Nini tena?
Wale watoto sijui wanajua kama mimi nataka ile nyumba. Wananichanganya. Kila ninavyowashauri, wengine waende kwa baba mkubwa, wengine wabaki na mimi. Hawataki katu katu.
Kwa tunafanyaje sasa?
We acha. Yaani hata sielewi. Na ndio maana nimetoka huko, sijapita nyumbani, nimepitia kwanza kwako nipo ushauri tunafanyaje.
Mimi nina wazo. Hiyo baadaye tulikutana kule kwenye kikao chetu kule. Tunajua tunafanyaje? Au unasemaje?
Na ndio maana nimetoka huko huko nikasema bora nisipitie nyumbani, nije mpitie hapo. Au kosaji mawazo wewe.
Haiwezekani, yaani watushinde? Hapana, sio kweli. Mimi ndo cha upepo. Nitafanya kila kitu, maisha yataenda.
Haya basi mimi naondoka.
Haya shoga yangu, baadaye tutakutana kule kijiweni.
Ah, sawa.
Haya poa, mimi siwezi kusindikizi.
Haya, msalimie shemeji.
Haya poa bwana. Ah.
Kilio kunguru mkiwa kilio, kilio, sijui pa kuelekea.
Leo nimeakanyaga na leo nimeatimba. Yaani kama kungekuwa geto la wauni masela, mimi leo mboga humu ndani nimeshaliwa kitambo tu. Leo leo udugu huyo, odo wangu huyo, mama
Unafanya nini hapa?
nimeanguka, njoo niokote odo wangu. Mama, odo udugu wangu, nani tu niokote mama. Mi kama Nande tu bila Alikiba siendi mjini. Sawa sawa.
Unadhani kila nyumba ni ya kuingilia ovyo eh? Mdogo wangu. Dada, kwani unaongea na nani? Ah, hamna kitu. Ah, sawa basi nipeleke chooni. Sawa.
Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi.
Sasa mjomba unanipeleka wapi?
Wewe twende.
Kwani kuna nini huku mjomba? Mbona muda wote tunatembea tu hatufiki?
Twende, wewe nisikilize mimi, wewe twende.
Ah, mjomba mbona mimi nimechoka.
Simama.
Ha? Mjomba, kumbe kweli wewe sio chizi.
Ulikuwa uniamini?
Sasa kwa nini umetudanganya kipindi chote hicho?
Mama, tumekuja. Nimemleta binti yako. Nimemleta binti yako umkabidhi ule mzigo. Wameshawiva.
Una uhakika?
Haswa. Nimefanya uchunguzi wote, kila ulichonituma nilikifanya, na nikapata uhakika ya kuwa wameshawiva.
We binti, nakukabidhi huu mzigo.
Weka hivi mikono.
Huu mzigo nimekaa nao kwa muda mrefu sana. Leo ndo imefika siku yake na kukabidhi huo mzigo. Umpelekee kaka yako nyumbani. Tena ole wako usiufungue njiani. Usisubutu kufungua huo mzigo mpaka ufike kwa kaka yako.
Kakaangu? Kwani hichi nini?
We unachoambiwa usikilize.
Na huyo kaka yako ukishampa, mwambie akae nao siku 7 ndio aufungue. Na akishafungua avae. Hiyo itakuja kuwa na nguvu kubwa sana. Huu mzigo utampa nguvu sana, tena kubwa, na itakuwa kinga yenu, itawasaidia kuliko wale nguvu za huu mzigo. Sijui unanielewa we mtoto?
Umesema kuliko wao, kuliko wao kina nani?
Wewe mbona unapenda kuuliza uliza?
Nimekuuliza, lakini una uhakika?
Mama, asante. Asante, nashukuru kwa kututunzia huu mzigo. Umetutunzia huu mzigo mpaka leo hii. Mimi nakushukuru sana.
Na nakuamini sana na nimefurahi sana. Sisi acha tuende mama.
Huyu mwache aende. We twende tukamalizie kazi yetu.
Ah, ile kazi yetu eh? Wewe nenda.
Kilio sijui pa kuelekea. Oh, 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 oh. Oh, mchana mweusi. Oh, mchana mweusi.